Kweli kivumbi na jasho. Kivumbi na jasho. Ndugu zangu waandishi wa habari, hiyo ndiyo Yanga sasa. Hiyo ndiyo Yanga. Tuliwaambia hapa. Tumetoa tukutane Zakhem kesho jamani. Tusimalize, tukutane Zakhem kesho. Kama unajua wewe ni shabiki wa Yanga, wewe Mtanzania unapenda kushuhudia shangwe la fainali ya CAF, kesho usikose Zakhem. Usije ukakosa Zakhem kesho, ndio siku yako ya kupata raha. Tulipata ubingwa pengine nao kushangilia wa ndani, tutashangilia nao kesho vile vile. Yaani kesho ni siku yetu Yanga kufurahia shangwe la fainali ya CAF. Na kwa sababu fainali haijawahi kuwepo Tanzania, sisi Yanga tunakwenda kutengeneza standard. Kwa mkitaka kushangilia shangwe la fainali, hii ndiyo standard yake kesho inshallah. Kwa niwaombe sana Watanzania, niwaombe sana mashabiki wa Yanga, weka ratiba zako vizuri, kesho usikose Zakhem. Tafuta mtoko wao kabisa. Kama una vingongo vyako vya njano, kijani, viweke vizuri, vyeusi kidogo. Kesho mapema Zakhem kwa ajili ya shangwe la fainali ya CAF. Na ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja, lakini pia niwashukuru sana Watanzania wote ambao walikuwa wanafuatilia mubashara mkutano huu. Kick off sasa ya fainali imeanza rasmi. Kick off sasa ya kuelekea Algeria kwa maana ya mchezo wetu umeanza rasmi, na kesho ndio kupeleka shangwe pale Zakhem. Watu wakapare, kuna kupati na kupare. Kesho tunakwenda kupare pale Zakhem kuonyesha Afrika kwamba Yanga tulikuwa tunaisubiri nafasi ya kuleta mchezo wa Afrika nyumbani kwa hamu, umekuja na tutaonyesha rangi.